Sisi kama wadhamini wakuu wa mashindano haya ya Tulia Trust Uyole Cup, huu ni mwaka wetu wa 4 na bado tutaendelea kuwepo sana, labda tu wenyewe wakatae kucheza. Na kila mwaka tunajaribu kuona kwamba zawadi zile zinaongezeka. Lakini kwa miaka mitatu ya nyuma tumekuwa tukitoa fedha taslim kama milioni 6 na laki 6 ambayo ilikuwa inajumuisha zawadi zote. Na mwaka huu tutakuwa na zawadi jumla milioni 11 na laki 4. Na itaenda kwa mchanganuo huu. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 5, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3, mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2, na mwaka huu tumeongeza kipengele kingine cha mshindi wa 4 atapata shilingi milioni 1. Lakini tutakuwa na timu yenye nidhamu, sababu tunaamini katika timu 32 kuna wengine wapo ambao kidogo watafanya vitu ambavyo sivyo, ila tunaamini wote tutaenda sawa sawa. Timu yenye nidhamu mwaka huu tutapata shilingi 100,000. Lakini tutakuwa na golikipa bora atapata shilingi 100,000. Tutakuwa na kikundi chenye hamasa kitapata 100,000. Kwa hiyo vijana wangu hapa tujitahidi. Wameshasema inaenda kwao. Basi nitawapa nyie kabla ya mashindano yajaendelea. Lakini tutakuwa na kikundi chenye hamasa shilingi 100,000 na tutakuwa na mfungaji bora shilingi 100,000. Kwa hiyo zote zinajumuisha milioni 11 na laki 4. Fedha hii ni kwa ajili ya mwaka huu. Kwa hiyo tukienda vizuri, naamini mwakani tutaongeza zaidi.
Mkoa wa Mbeya tumebahatika, tumekuwa na mbunge ambaye ni mwanamke, tumekuwa na rais wa mabunge ya dunia ambaye ni mwanamke, lakini sioni kama mpira wa wanawake ukipiga hatua kama ambavyo ulipaswa. Mimi binafsi nilisoma zangu mwaka 2001 kidato cha sita, tulikuwa na timu ya wanawake na tuliweza kutoa kapteni wa timu ya taifa Sofia Mwasikili akiwa ametokea Zangu. Sasa unawaza kwamba mpaka sasa hivi kwa nini hatupigi hatua kwenye soka la wanawake? Sasa mwenyekiti wa chama cha soka amenidokeza kwamba tunahitaji kwanza uongozi wa chama cha wanawake cha mpira wa miguu cha wanawake mkoa wa Mbeya. Na kwa sababu uchaguzi upo wiki ijayo, basi mimi binafsi nitagharamia gharama za uchaguzi huo ili muweze kupata viongozi. Mkishapata viongozi sasa ndipo tunaweza tukatengeneza mikakati ya kuendeleza soka la wanawake, kuboresha miundombinu, vifaa pamoja na haya mashindano ya Tulia Trust. Kwa hiyo mwenyekiti, nafikiri tutawasiliana ili tufanikishe hilo, uchaguzi ufanyike, tupate viongozi, mpira wa wanawake mkoa wa Mbeya uweze kwenda mbele zaidi. La mwisho, nakubali ombi lako la kuwa mlezi wa chama cha soka cha wanawake mkoa wa Mbeya. Hilo limepita na nimekubali kuwa mlezi na nitashirikiana na nyinyi kwa bega bega kwa bega. Mwisho kabisa niwapongeze tena Tulia Trust kwamba tunasema mnakata across the board, mnashughulikia jamii kwa ujumla, kwenye maji mpo, kwenye afya mpo, kwenye ujasiriamali mpo, sasa mpaka kwenye michezo mpo, kwa sababu michezo pia ni ajira, lakini pia michezo ni kitu ambacho kinaunganisha watu bila kujali makabila, bila kujali dini zao wala itikadi za kivyama. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri kuendelea kuyapa kipaumbele haya mashindano ili mkoa wetu wa Mbeya uendelee kuwa na timu, sio tu timu bali kuwa na vipaji vinavyoibuka kwa ajili ya kuja kuendeleza timu zetu hapo baadaye. Kwa haya mengi ambayo nimezungumza, niseme sasa kwamba mashindano ya Tulia Trust Uyole Cup 2024 yamefunguliwa rasmi.
Kwa heshima na taadhima, naomba nishukuru Tulia Trust kwa kudhamini haya mashindano. Wanalinyanyua jiji letu kwa sababu hii si mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hii shughuli wanayoifanya ya kutukusanyisha wanamichezo.
Mimi kwa majina naitwa Clemence James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Lakini niseme tu kwamba nikupongeze mgeni rasmi kwa kuja kwenye mashindano haya. Mashindano haya ni mashindano makubwa, maana mdhamini mkuu ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ambaye ni Mheshimiwa Spika na Rais wa Jumuiya ya Mabunge yote duniani.
Uwepo wako hapa mgeni rasmi, hatuna mashaka kabisa, tunaamini wewe ni mdau wa nguvu na ni mtu wa uhakika, kwa sababu mwenye mashindano haya ni kiongozi wa kidunia. Hongera sana na karibu sana Mawinji Stadium. Lakini pia kwa kusema hivyo, mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye dola, chama ambacho tunakaa na mheshimiwa mbunge kumwelekeza na kushauriana namna ya kuwatumikia wananchi wa jiji la Mbeya, tunafurahi sana kuona mheshimiwa mbunge anaendelea kuchapa kazi na kutimiza yale majukumu mazito aliyonayo kwa kuhakikisha kwamba wana Mbeya wanazidi kutabasamu kupitia hii tasnia ya michezo. Mama yetu Tulia ni mtu ambaye kwenye michezo uchapakazi wake una weledi wa hali ya juu, amekuwa ni mdau wa kwenda field, ni mdau wa kusaidia sana wana michezo. Hakika uchapakazi wake sisi tunajivunia sana wananchi wa jiji la Mbeya, hususan vijana ambao hii michezo ndio wanakuwa wanashiriki. Hapa kuna jumla ya timu zaidi ya 32. Vijana wengi wanapenda kupata ajira, lakini pia ni mashindano ya ndondo, zile fedha ndogo ndogo za hapa na pale inakuwa salama kabisa. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tufikishie salamu kwa mheshimiwa mbunge kwamba tunamshukuru sana sana sana, na sisi kama chama tuendelea kumuunga mkono kwa sababu anafanya kazi kubwa ndani ya jiji la Mbeya.
Nadhani vijana wanapenda michezo na wanajua kabisa kwamba ni fursa ya ajira, lakini changamoto kubwa pia inakuwa ni namna ambavyo tunaweza tukalea vipaji, kwa sababu kumpata mchezaji mzuri ni kitu kimoja, kumlea mpaka aweze kufikia hatua fulani ni kitu kingine. Kwa hiyo nafikiri pia kuna haja ya kuwa na ngazi mbalimbali za mashindano kama ya vijana wadogo mpaka kufikia vijana wa kati ili kuweza kuwa na vipaji vizuri katika mkoa. Nadhani mkoa wa Mbeya umekuwa nyuma kwenye soka la wanawake. Ni mkoa ambao umekuwa na timu za ligi kuu kwa muda mrefu sana, lakini naona kama kwenye soka la wanawake hatujapiga hatua kwa kiasi kile. Kwa hiyo nadhani mimi binafsi na wadau wengine pamoja na mbunge wetu, kwa sababu nafikiri na yeye pia analiona hilo, naamini kabisa kwamba tukishirikiana tutaweza kuwa na timu nzuri sana ya wanawake ya mkoa wa Mbeya.
Naitwa Julius Mengo Mtinde, timu yangu ni ya Uyole Sports Club. Kwa bahati mbaya mwaka huu nadhani yenyewe haijashiriki, lakini tunaamini mwaka unaokuja tutajipanga, tutakuwa vizuri, tutakuja kwenye ligi. Michuano ya mwaka huu ni tofauti kabisa na mwaka jana. Kweli mwaka jana kulikuwa na hafla nzuri, lakini mwaka huu nadhani ndio imekuwa bora zaidi kutokana na hamasa iliyokuja pamoja na zawadi pia zimechagiza mashindano hayo yawe bora zaidi.
Naitwa Kilaza David Mwakanema, ni mwenyekiti wa timu ya Terminal FC Mbeya. Na hii michuano ya Tulia Trust, kwanza namshukuru mbunge kwa sababu kama angekuwepo watu wafadhili kama 10 20, nadhani Mbeya ingeibuka zaidi kisoka. Sasa Mbeya imelala, lakini anayeinua soka ni mtu mmoja tu, Tulia Trust. Kwa kweli udhamini wake ni mzuri na nampongeza kwa hilo, sababu kwanza michezo ni umoja, michezo kufahamiana. Tukishafahamiana tunakuwa ndugu baadaye. Kwa hiyo nampongeza sana mheshimiwa mbunge, mheshimiwa spika, najua na majukumu huko aliko, lakini na uhakika siku ya fainali nadhani ingependeza zaidi awepo eneo husika ili angalie changamoto mbalimbali na apewe mrejesho ligi ilipoanzia mpaka inapoishia.